Kamili. Watu 11 wameuawa baada ya basi walimokuwa wakisafiria kushambuliwa na magaidi waliojihami kwa bunduki katika eneo la Wargut katikati ya Kotulo na Tarbaj, kaunti ya Wajir. Miongoni mwa walioaga dunia ni maafisa saba wa polisi, daktari mmoja na watu wawili ambao hawajatambulika kwa sasa. Mwanahabari wetu Judah Ben-Hur anaeleza zaidi.
Muda wa saa 11 siku ya Ijumaa, abiria kwenye basi la Medina walisimamishwa ghafla katika eneo la Wargadud na watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Majangili hao kisha waliwaamuru kutoka nje ya basi. Abiria hao waligawanywa katika makundi mawili, moja la wenyeji na lingine la wasiokuwa wenyeji wa maeneo hayo. Wenyeji waliruhusiwa kuendelea na safari, lakini kwa waliobaki, huo ndo ulikuwa mwisho wao.
Another unfortunate thing is most of these persons massacred were police officers who were returning back to their workstation in Ram in Mandera. Now, our officers, security officers went to the ground, cleared the ground, took the bodies, and they are here with us. We want to transport them to Nairobi.
Viongozi wa eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho na kuwapa pole familia za walioathirika.
And this has been routine once in a while. Every year we normally get this kind of incident. We normally work with the security apparatus to forestall or to stop these incidents, which always occur. Now, from now, I think we need to change our strategies and think outside the box.
The loss of human life transcends everything else. They are using Islam, but I can bet what they are doing, what they have done is unacceptable.
Polisi mmoja alinusurika baada ya kupewa mavazi ya asili ya Kisomali. Komishna wa kaunti Loyford Kibaara alidhihirisha kuwa wamemkamata abiria mmoja, makanga na dereva wa basi ili waweze kusaidia polisi kwenye uchunguzi. Inaaminika kuwa basi hilo lilikuwa linafuatwa na magaidi kutoka Wajir.
The Shabab and their sympathizers and those who report to Shabab. These are the groups that we need to deal with.
Viongozi waliwahimiza wakazi wa eneo hilo washirikiane na polisi kwa kuwapa habari yoyote itakayowasaidia kupambana na wahalifu hao wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Judah Ben-Hur, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha kwa mara nyingine.